Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo jijini Dar es Salaam akiwa katika mkutano wake na wazee amekiri kuwa polisi ni kweli waliua raia wasiokuwa na hatia katika kipindi cha maandamano ambao ulikuwa ni kipindi cha uchaguzi pia, lakini pia amedai kuwa maandamano yale yalihusisha jaribio la kufanya mapinduzi ya serikali yake. Lakini kabla tujaendelea, nikukumbushe tu usisahau kulike, kucomment, lakini pia kama haujasubscribe usisahau kusubscribe channel yetu ya Mjadala TV ili uweze kupata updates mpya kemkem za ndani na nje ya nchi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka CNN, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekiri kuwa mauaji ya waandamanaji yaliyofanywa na polisi, akidai kuwa maandamano hayo yalikuwa ni jaribio la kupindua serikali. Katika hotuba kwa wazee wa Dar es Salaam alieleza kuwa vijana walilipwa ili kuanzisha vurugu kwa lengo la kuiangusha serikali yake. Lakini CNN imeeleza kuwa kauli hiyo ni sehemu ya uhalisia mbadala anaoendeleza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akionyesha mtazamo tofauti na hali halisi ya kisiasa nchini Tanzania. Sasa mimi na wewe hatufahamu, lakini usisahau kuacha comment yako hapo chini kuweza kuleta mtazamo wa kile kinachoendelea ndani ya siasa iliyoko Tanzania. Asante.